Nilikuwa na kijana mmoja sasa hivi ni mtumishi wa Bwana, nilikutana naye sehemu, nikaanza kumfundisha, akaniambia, "Pastor, mimi hadi sasa hivi nimetembea na wanawake si chini ya 100, na katika hao mabinti ambao walikuwa hawajaguswa na mtu zaidi ya 35." Anasema, "Pastor, nimejitahidi sana kutoka huko, nimeshindwa. Tena wasichana wananitaka wenyewe, hata watano wanakuja wanasema sisi tuko watano kwenye chumba kimoja." Na anasema cha ajabu, alikuwa hadi chakula cha kushiba alikuwa anakula ngalepusi. Ngalepusi kwa wale Wamasai wanajua ni maziwa yaliyochanganywa na maji tu, yaani anakunywa pamoja na Azam Energy tu, lakini anaweza akafanya hiyo shughuli siku nzima, anabadilisha, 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 anabadilisha mila na akawa ameoa mke na mke wake kampa chumba maalum, siku akimuhitaji ndo anamuita kwenye chumba chake. Lakini wanawake wengine wanakuja pale pale, anawafungulia mlango, anaingia chumbani kwake, mke wake akiwa chumba cha pili, na mke wake alikuwa na amani. Siku alivyookoka yule mke, mimi nilijua hata atafurahia mume wangu kaokoka. Mwanamke akakasirika, kwa nini umeokoka? Kwa sababu mila yake ilikuwa imeambatana na yule mwanaume kwamba nipate mwanaume ambaye atafanya uzinzi huko, mimi ataniita siku moja moja. Sasa mwanaume kaokoka, mimi nijua mwanamke atafurahia, lakini